Tuangazie taarifa nyingine ambapo kioja kilijiri katika kaunti ya Nakuru wakati shirika la reli yani Kenya Airways lilipoanza ubomozi wa nyumba za makazi katika ardhi yake iliyoko katika eneo la Section 58. Ubomozi huo unalenga nyumba 14 za makazi. Kwa taarifa hiyo na nyinginezo, huu hapa mkusanyiko wa taarifa kutoka magatuzini.
Shirika la Kenya Railways linasema watu wanaoishi katika nyumba hizo si wafanyikazi wa shirika hilo na walipewa ilani ya kuondoka. Hata hivyo, ni wakazi watano pekee walioondoka kufikia sasa. Kwa upande wao, wapangaji hao wanadai hawakupata notisi ya kuhama.
Lakini nakuhakikishia nimeongea na top command hapa yote. Nauliza hakuna sijibiwi. Nikaongea na mwingine niambiwa sijibiwi sababu lazima kuwe OCPD Railways ajue, OCPD Central ajue na OCS Central so that apeane backup ya officers wale ambao wanakuja kutufanyia fiction.
Naye gavana wa kaunti ya Kisii Simba Arati amesifia serikali Uingereza kwa mchango wake kwa kaunti hiyo. Akiongea wakati wa uzinduzi wa kiwanda cha parachichi katika kituo cha mafunzo ya kilimo, Arati alitangaza msaada wa miche milioni 1 ya miche ya miparachichi aina ya Hass ambayo itatolewa kwa wakulima. Aliwaagiza maafisa wa kilimo kushauriana na wakulima kuwashawishi kujiunga na vyama vya ushirika. Tukisalia katika kaunti ya Kisii, chama cha ushirika cha kilimo wa Kenya Pamoja kilihimili misukosuko ya kiuchumi na kunakili faida katika kipindi cha mwaka wa fedha kilichomalizika mwezi Disemba mwaka jana. Chama hicho pia kimetangaza mgao wa fedha kwa wanachama wake wa asilimia 3 ya hisa ikilinganishwa na asilimia 2.5 mwaka uliotangulia. Faida hiyo ya shilingi milioni 12 ilinakiliwa licha ya athari za kiuchumi ikiwemo kushuka kwa thamani ya shilingi ya Kenya na ukame uliokithiri.
We are pushing it purely as the young people, saying that the old people guard is getting old and retiring. We young people are coming in to take over the circle.
Kwingineko, watu 62 walio na ulemavu katika kaunti ya Murang'a wamenufaika na vifaa mbalimbali vilivyotolewa na hazina ya kitaifa ya watu walio na ulemavu. Mradi huo wa thamani ya shilingi milioni 62 utawafaidi watu wapatao 3,000 mwaka huu.
Apportion this evenly around the counties and sub-counties to the level where we can. We get more application than 60 a million. So 60 million is more.
Mwishowe, serikali za Kenya na Ujerumani zimeanzisha mikakati ya ujenzi wa vyuo anuwai vya kiufundi katika eneo la Kikuyu, kaunti ya Kiambu, kwa lengo la kutoa nafasi za ajira kwa vijana.
And the fields are automotive, mechatronic, also engineering, and that was the first phase. And now we are entering the second phase, where we will support the Kenyan government to build up another 60 TVET institutions all over the country.